Ijulikane, ijulikane, ewe Mungu umerudi tena.
Mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Kwa majina yangu naitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu ndani yangu chini ya jua. Haleluya! Haleluya! Amen. Mbarikiwe na mfalme. Mungu ni nini? Mungu ni nini? Anakaa ndani ya nani? Anakaa ndani ya nani? Anakaa ndani ya nani? Shetani ni nini? Shetani ni nini? Anakaa ndani ya nani? Anakaa ndani ya nani? Ndivyo ilivyo. Ndio maana wanafunzi wa Yesu walimuuliza Yesu Kristo, tupe dalili za ufalme, au ufalme wa Mungu utakuja lini? Yesu aliwajibu wanafunzi wake, ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Sema amina, mwana ufalme. Akawajibu vyema, kwa sababu walikuwa nao ufalme ila hawakutambua. Akawajibu, ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Sema amina, mwana ufalme, kwa sababu tayari Mungu Baba alikuwa ndani ya Kristo. Amen. Kisha wanafunzi wa Yesu wakajifunza mafundisho kupitia Kristo. Kwa hiyo walipokea ufalme kupitia Yesu Kristo. Ule ufalme ukakaa ndani yao kupitia mwalimu ambaye ni Rabi, ambaye ni Emanueli, ambaye ni Yesu Kristo. Ndio maana walipomuuliza maswali, Yesu aliwajibu, ufalme wa Mungu uko ndani yenu, mnautaka upi? Sema amina, bwana mfalme. Kwa hiyo ufalme wa Mungu unakaa ndani ya mwanadamu. Roho wa Mungu anakaa ndani ya mwanadamu. Roho wa giza unakaa ndani ya mwanadamu. Kuna wachawi hata tunaowakamata tu wanakuja kuhudumiwa, tunawadaba wewe mchawi, wanakiri. Lakini kimani kibinadamu ni mwanadamu, lakini ndani yake ana Kizazi cha Kristo. Lakini Mungu Baba akazishusha zile roho zikasema nao katikati ya maombi. Na wao waliweza kumwona Elia pamoja na Yakobo na nani, kwa sababu walikuwa katika roho, katika maombi. Ndipo wakatokewa, wakasemezana nao, zile roho zikasema ule ujumbe ambao Mungu aliwatuma. Sema Bwana mfalme. Roho tunasoma leo, tunamsoma Yohana kwamba Yohana alisafisha njia, kisha Yesu akaja, na aliyekuwa ameandikwa kusafisha njia alikuwa ni Elia. Elia ndio ameandikwa hata leo, kumbukumbu zake tunazisoma kwamba lazima kwanza Elia aje asafishe njia, kisha Yesu ndipo aje akomboe ulimwengu. Lakini kwa sababu Elia alikuwa ameshakuwa roho, kwa hiyo Mungu alichokifanya aliteremsha roho ya Elia ikakaa ndani ya Yohana, kisha ikasafisha njia, ndipo Yesu akatokezea. Wanadamu akasema imeandikwa, mpaka tumuone Elia kwanza aje asafishe njia. Yesu akajibu akawaambia, Elia ameshakuja na mkamtenda jeuri hamkumwamini. Aliyekuwa ndani ya Yohana alikuwa Elia. Roho ya Elia ilikaa ndani ya Yohana kusafisha njia, kisha Yesu apite. Haleluya, haleluya. Ndivyo ilivyo. Kama unanielewa, chapa ngano pale, mimi ndio mfalme. Ndivyo ilivyo, kwa sababu Elia alikuwa ameshakuwa roho. Elia hana mwili. Sasa unawezaje kusubiria mwili wakati katika ufalme hakuna mwili? Katika ufalme zinakwenda roho pekee. Huo ndio mujibu wa sheria na kanuni za Mungu. Lazima kwanza mwili uvue, kisha kama uonekani haya, kama utaonekana utazikwa. Huo ni wajibu wa sheria na kanuni za Mungu. Sema amina, mwana mfalme. Kisha ukishavua na mwili unapaa, unaenda, roho yako inapaa, inakwenda katika ufalme, inafika, inakuta imeandaliwa kazi ya kufanya katika ufalme wa Mungu. Sema amina, bwana mfalme. Sasa watu wanaposema ya kwamba huyu mama muongo anasema kwamba yeye ni Mungu, nina kitambulisho kilichoko ndani yangu, sitambulishi bode hili, natambulisha Mungu Baba anayetenda makuu, anayeonyesha maajabu. Huyo ndiye anayemtambulisha amekaa ndani yangu. Siwezi nikatambulisha mwili, mwili hauna nafasi. Sema amina kanisa pale. Ndivyo ilivyo. Watu walimkataa Ibrahimu, walimkataa Yesu, hatumkutaki wala hatukujui, sisi ni watoto wa Ibrahimu. Wakati ni kizazi cha tano. Ibrahimu alishamaliza kizazi cha pili huko, alishamaliza miaka mingi, wala sura yake hawaijui. Hata pale akitokea akaambia mimi ni Ibrahimu, hayupo mwenye kumwamini kwa sababu sura yake hawakuijua. Piga makofi mbele za mfalme ZumaridiNews. Au unasema uongo kanisa pale? Ndivyo watu walimkataa Yesu, walikataa Mungu, walimkataa mwana wa Mungu aliye hai aliyekuwa hai kipindi kile, walimkataa wakasema sisi ni watoto wa Ibrahim, sisi wewe hatukutambui, hatukujui. Wakati huo ni kizazi cha tano, cha tatu kilipita, cha nne kikapita. Je, Ibrahimu utamuona? Yesu akawaambia, kama mngelikuwa ni watoto wa Ibrahim, nami mngenikubali, maana Ibrahim na mimi ni kitu kimoja. Akaambia, mimi nilikuwako kabla ya Ibrahim kuwako, mimi nalikuwako. Wakasema huyu ndio mweu kabisa, amechanganyikiwa. Ibrahimu hata sisi tujamkuta, lakini wakati wa juzi amezaliwa tunamuona. Kumbe iliyokuwa inaongea ndani ya Yesu ni Roho, ni Mungu Baba ndani ya mwili wa mwanadamu. Haleluya! Sema kofi mfalme Zumaridi, mamlaka.
Unifuate mimi. Humuoni. Wewe ni mwili, yeye ni roho. Roho huwezi kuiona kibinadamu hivi. Lazima Mungu atafute mwili akae ndani ya mwili. Na ndio maana alikuwepo Adamu, akawepo Ibrahimu, akawepo Nuhu, akawepo Mfalme Daudi, akawepo Yesu Kristo, wakawepo mitume. Wote wale walikuwa na miili, walimwakilisha Mungu kizazi kile. Sema amina mwana mfalme. Walimwakilisha Mungu kizazi kile, wakamwakilisha Alfa na Omega, akaweka makao ndani yao, kisha wakamwakilisha kwa wanadamu. Kwa hiyo Mungu Baba anatafuta mwili, kisha anawakilishwa na ule mwili anakaa. Ndio maana anasema ninyi mmekuwa mahekalu yangu, roho yangu inakaa ndani yenu, kaeni katika utakatifu, msichafue mahekalu yenu. Sema amina kanisa. Kaeni katika utakatifu, usilichafue hekalu langu. Utakapolichafua hekalu langu, mimi nitakuchafua sana sana sana, maana mimi naweka makao ndani yako, wanadamu wanapata kunisikia. Nasema ndivyo ilivyo Tanzania, nisikilize. Mungu anaweka makao ndani ya mwili, hawezi akaweka ndani ya mnyama. Wewe ni mwanadamu, hawezi akaweka makao ndani ya mnyama afu akaja kwako kwa umbo la mnyama kwamba Mathayo fulani fungua, akiwa mnyama unamuona, utashangaa. Hawezi akaweka makao ndani ya nyoka halafu akaja nyoka mahali hapa akaanza kuambia sasa mimi nimetumwa na Mungu, huku naona joka mahali hapa. Amekuja kama jinsi ulivyo wewe, ili kusudi usichanganyikiwe. Kauvaa mwili wa mwanadamu ili wewe usichanganyikiwe. Anakuja kusema na mwanadamu, lazima uvae mwili wa mwanadamu. Kama alikuwa anataka kusema na wanyama, angevaa mwili wa mnyama, kisha anasema na wanyama. Kama wanyama wangelikuwa na nafasi katika ufalme wa Mungu, kwamba na wao wakifa hapa duniani wataenda katika ufalme. Mungu Baba angechagua mnyama mmoja, akakaa ndani ya mnyama, akawapa wanyama habari njema za ufalme wake, akawapa wanyama habari njema za ufalme wake. Lakini kwa sababu Mungu Baba katika ufalme hakuweka sehemu ya kukaa wanyama, kaweka sehemu ya kukaa mwanadamu. Na ndio maana Mungu Baba amemuumba mwanadamu, akampa na uelewa wa kutambua baya na zuri. Sema amina mwana mfalme. Na ndio maana Mungu Baba ameumba wanadamu kisha akawapa uthamani zaidi ya mnyama. Mwanadamu kifa hapa akafa mnyama, wa kwanza kustiriwa ni mwanadamu, kwa sababu umepewa kipaumbele. Hata kama ndugu ukatae kwamba tumzike, serikali itachukua hatua haraka sana kuhifadhi mwili wako. Kwa sababu gani? Mungu aliwapa wanadamu kipaumbele kwamba sisi tutakwenda katika ufalme tukasifu naye pamoja. Na ndio maana sasa anakuja anaweka makao ndani ya mwanadamu kwa habari ya kusema na wewe mwanadamu, anakaa ndani ya mwanadamu akupe akueleweshe. Ukikataa, rejeeni kwenye maandiko, mtakutana mambo yanayoongea hapa. Uone kama Elia alishuka kimwili. Nani angemjua? Unajua mambo mengine unajua yako wazi. Ila watu wanapinga tu, mama mpingaji, mimi sio mpingaji. Nishawaambia mimi ni mweleweshaji. Mimi sio mpingaji. Mimi nakuelewesha ili kusudi utambue. Ili hata unapoingia kwenye maombi Mungu akusikie. Kama ufahamu wako umefungwa, hata kama ukiombaje hautasikilizwa, kwa sababu unachokiomba ukielewi. Mpaka kwanza Mungu Baba akae ndani ya mwanadamu, akupe uelewa, akupe neno halisi. Lile neno lipande mbegu ndani yako. Ile mbegu ikipandwa inaanza kukua. Hata unapomwita Mungu, Mungu akikuangalia anakuta mbegu yake ndani yako. Sema amina. Ndivyo ilivyo. Anaikuta ile mbegu ya kwake iko ndani yako, ndipo anapochukua hatua kusema na wewe, kusikia sauti yake. Mambo mengi unayapata kwa sababu una mbegu yake, umepandiwa na yeye aliyekubalika mbele zake. Ile mbegu ukapandiwa. Kwa unapopiga maombi, unapomsihi Mungu, Mungu anachungulia ile mbegu, anaiona kwamba huyu ni wangu, ameshanijua. Ufahamu wako umeshatoka gizani.
Lakini kinachompeleka tena kuzimu nini? Kwa nini anakutokea? Kwa nini anafanya? Kwa sababu fahamu zake hazikukutana na Mungu ndani ya kifua cha mwanadamu, akaeleweshwa, giza likatoweka. Sema amina Bwana mfalme. Ndivyo ilivyo mtumishi wa Baba. Watu wanateswa nguvu ya giza, wanateswa, wanafungwa, wanafungika. Mtu anaugua mpaka na kuhurumia. Kwa nini wakati alikuwa mwaminifu mbele za Mungu? Kwa sababu ufahamu wake ulikuwa bado hujaupata ukweli. Na ndio maana shetani alipata nafasi ya kumfunga na kumloga na kumchezea na kumpa magonjwa, mateso ya kila namna wakati anamwabudu Mungu. Sema amina Bwana mfalme. Mungu ni roho, anatenda katika roho, anafanya kazi ya katika roho, sio katika mwili. Sema amina. Hata wewe ujasiri unaopata kwa sababu nimekupandia roho ya kimungu. Ndivyo ilivyo watumishi wa Baba. Mungu ni roho, kwa hiyo anatakiwa aabudiwe katika roho na kweli, katika roho. Ndio maana hata kwenye maandiko yameandikwa kabisa kwamba ukiniabudu mimi Mungu katika roho utaniona. Umeona? Katika roho lazima muone, lazima umuone Mungu, sababu Mungu hayupo mwilini. Mungu huwezi kumuona kimwili kama cha kitambaa, Mungu hamna. Hata kikaa humu huwezi kumuona, anakaa katika roho. Wewe unaona kitambaa, lakini kumbe ni Mungu amekaa katika roho. Kama hujaeleweshwa, haujakutana na mtu ambaye ana kitu cha kimungu ndani cha kukuelewesha wewe, hata kama utaomba sana hautamuona Mungu. Roho yako haijafunguliwa, haujafunguka. Watu wanaomba sana duniani, wanalia, Lakini usipouza hapo, hata kama uzinzi uwache, hata kama ile huwezi kuingia mbinguni, kwa sababu hauna kweli ya Mungu ndani yako. Sema vile Bwana mfalme, Uza alichokuwa amekiamini sicho, alichokuwa amekiweka ndani yake sicho chenyewe. Pamoja na kuacha dhambi, pamoja na kuacha ulevi, pamoja na kufunga na kuomba, pamoja na kulia mbele zangu, hautampata Mungu, kwa sababu umebeba kitu kingine sicho chenyewe. Ufalme wa Mungu uko ndani yangu mimi Kristo, siko huko uliko, siko huko uliko. Ndivyo ilivyo hata leo, mwanadamu anaweza akawa na imani ya kupindukia, tena ana imani, anajitoa mpaka anafanya kazi za kanisa, ana imani kubwa kwamba anamtumikia Mungu wa majeshi. Ameacha dhambi, ameacha pombe, ameacha ulevi, ameacha uasherati, mambo yote ya dunia ameyakimbia. Kumbe katika madhabahu aliyopo amejiungamanisha na madhabahu sio yenyewe. Sema amina. Bwana mfalme Israeli ameamini kitu sicho, kajiungamanisha katika madhabahu sio yenyewe, sio Mungu ambaye yuko pale. Kwa yeye na imani yake anapotea, anakuwa gizani. Ndio maana wimbo ulio bora umeandikwa kwamba usiku kitandani nalimtafuta mpenzi wa nafsi yangu. Ukisoma wimbo ulio bora 3, naomba nisomee wimbo ulio bora, wimbo ulio bora 3, naomba nisomee neema. Ngoja sasa nione ukuonyeshe watu wanavyohangaika, watu wanavyoteketea, watu walivyoaminishwa kitu ambacho sicho. Nisomee wimbo ulio bora. Sema vile Bwana mfalme Israeli. Watu wanaamini sipo, wanaamini majivu, moto ulishaondoka. Kwa hiyo unaaminishwa majivu, moto kipindi upo, Yesu kipindi upo, moto ulikuwepo, ulitesa wachawi, ulivuruga maagano, ulikanyaga. Kipindi Yesu yupo, moto ulikuwepo. Yesu alipotoweka yakabakia majivu. Kwa hiyo wanadamu sasa wanaaminishwa majivu, na ndio maana Mungu hawaoni, hawaponi, hawafunguliwi, hawapati kitu kutoka Mungu, kwa sababu wanaaminishwa majivu. Sema amina kanisa. Naomba nisome wimbo la 3, anza moja.
Wimbo ulio bora sura ya 3 mstari wa kwanza, nitasoma kwa msaada wa mfalme.
Soma kwa msaada wa Mungu aliyekaa ndani ya mfalme.
Amen.
Okay.
Usiku kitandani nalimtafuta mpendwa wa nafsi yangu,
Wimbo ulio bora, kama usiku kitandani nilimtafuta mpendwa wa nafsi yangu, nipo katika kitanda namtafuta mpendwa wa nafsi yangu,
nalimtafuta nisimpate.
nilimtafuta na nisimuone, nipo kwenye kitanda nampapasa mpenzi wangu, maana kitanda ni imani, imani ni kitanda. Sema vile Bwana mfalme Israeli, wewe ukiwa na imani, Hii ndio maana. Soma msomaji, Mungu akubariki sana.
Amen. Nikasema, haya niondoke nizunguke mjini katika njia zake na viwanjani, nimtafute mpendwa wa nafsi yangu.
Niondoke nianze kumtafuta mjini, maana ya mjini ni sehemu ambayo Mungu yupo. Huo ndio mjini katika ulimwengu wa roho. Unaposikia mjini, sio mjini hapa mjini kati hapo Mwanza. Maana ya mjini, kwanza mjini kuna taa, vijijini kuna korona vibatari. Mjini. Sema amina Bwana Mfalme. Kwa hiyo ondoka sasa, aanze kumtafuta, ni kanisa lipi yupo? Niende mjini, ni kanisa lipi yupo yeye? Nitembee mjini, nikamtafute mpenzi wangu. Ina maana kwamba ni mtu ambaye ameabudu mpaka amekata tamaa, anaanza kuulizia ni kanisa gani Mungu yupo niende, nimechoka. Ni sawa na mtu aliyetembea kama kahaba, katembea kona zote, anatafuta kuolewa, mume hampati, yuko gizani.
Walinzi wazungukao mjini waliniona. Je, umemwona mpendwa wa nafsi yangu? Kitambo kidogo tu nikiisha kuwaondokea, nikamwona mpendwa wa nafsi yangu.
Walinzi wazungukao mjini, sawa na wewe hapa huko mjini, mtu anakuuliza, unamnyonga nyongea kumleta kwa Mungu. Unaogopa hata kupeleka tu. Walinzi wazungukao mjini, nikakutana nao na wauliza, umemwona mpenzi wa nafsi yako? Jamani, nipelekeni kwa Mungu jamani, nasikia Mungu azweni ni Mungu, nipeleke. Subiri. Mwisho wake mtu anapata mtu mwingine wa kumfikisha hapa, wewe unamchenga. Sema amina Bwana Mfalme. Sema, soma.
Amina. Nikamwona mpendwa wa nafsi yangu, nikamshika nisimwache tena.
Simwache tena. Sema amina Bwana Mfalme. Akamuona, alipomuona mpenzi wa nafsi yake akamshika na asimwache tena. Sema amina Bwana Mfalme. Sema hivi. Umeona watumishi wa Baba, usiku kitandani na nitafuta mpendwa wa nafsi yangu. Nimekwambia kitanda ni imani. Umeona? Lakini mtu anakuwa na imani, anamwamini Mungu asilimia zote, afunga na kuomba, anakaribisha wachungaji wa nyumba yake anawapikia, lakini yuko gizani. Tena anawakaribisha kabisa. Jamani, watumishi wa Baba, anachinjia kuku, anachinjia mbuzi, unaowachinjia mbuzi na ng'ombe na kila kitu, ndani yao hakuna kitu. Ufalme wa Mungu ndani bado hawana. Kama kwa gizani unapapasa usiku na nimtafuta mpenzi. Mpenzi ni Mungu wako. Kitanda ni imani ulionayo. Mpenzi unamtafuta sehemu ulipo umpati. Imani uliyobeba sio. Sasa watu wa namna hiyo ni wengi sana walio wanamtafuta mpenzi wao ambaye ni Mungu. Wanamtafuta Mungu, wako gizani, wanalia, wanaomboleza, wanashinda makanisa, wanafagia na kulima ili Mungu amuone. Wanafunga mambo mengi wanayaacha, lakini hawamuoni. Wanalia, wanaomboleza, lakini hawamuoni, kwa sababu wako kwenye giza. Ndio mujibu wa andiko hilo. Lakini wanadamu andiko hili wameligeuza kwa mapenzi. Wanatumia na message za kimapenzi. Mtu na mpenzi wake wanarushiana message za wimbo ulio bora. Sema amina Bwana Mfalme. Wanasema wimbo ulio bora yameandikwa mapenzi huo, sio mapenzi. Ukikutana na mtu ambaye hayuko rohoni, hajatumwa na Mungu, Mungu hajamtokea, hawezi akaijua wimbo ulio bora maana yake ni nini.
Mbingu umeikosa. Sema amina mwana mfalme Israeli. Kwa unapaswa kuelewa kwamba unatakiwa ni mwabudu Mungu katika roho, si mwili. Mungu ni roho, si mwili. Ukimwabudu katika roho, utamuona katika roho, kwa sababu yeye ni roho. Yeye hana mwili, yeye ni roho. Mtu akiniangalia hivi, wewe kabisa kabisa, wewe kabisa, wewe ni Mungu, wewe kabisa una Mungu wewe. Anaangalia eti ulivyo, anaangalia anavyovaa hivi, anaangalia anavyojipodoa hivi kabisa, wewe haiwezekani. Haiwezekani, kaa hivyo hivyo. Kwa hiyo Mungu watumishi wa Baba anatumikiwa katika roho, katika roho na kweli. Watasema kwa kweli mtumishi wao aisee, wewe uliye mgeni. Utasema tu, maana ngao midomo yenu mali yenu. Kwa hiyo Baba aliambiwa kwamba uza ulivyo navyo kilishoni pake, kwamba nimeacha vyote, nataka uniambie kingine ni kipi nimepeleza nikifanye ili kusudi niulisi ufalme. Yesu akamwambia uza. Sasa wanadamu kwa mujibu wa andiko wanauza. Mtu anakuta anauza saluni yake, anabakia hata 100 mfukoni hana. Amefundishwa kanisani kuuza vyote, kwamba kwa Mungu hakuna pesa. Wakati wote imeandikwa kwa upande mwingine kama toa ubarikiwe, utakosa mpaka sehemu ya kuweka mali zako, utakopa au utakopesha. Biblia inapingana hiyo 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 kwamba toa ubarikiwe, utakosa mpaka sehemu ya kuweka mali zako. Sehemu nyingine imeandikwa kwamba uza vyote ubakie kapa. Hapo ndio mtazijua sasa. Sasa huyu mama mbona anabadilisha maandiko sasa, nenda kauze. Umeona sasa? Sema vile mwana mfalme kwamba kuuza vyote ulivyo navyo, unauza matendo, pia unauza na imani ambayo umeibeba kwa sio ya kweli.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658 543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.